Maoni yako kwa fupi mzee wangu, inaonekana pale nilikuwa nakusikia kwamba unalalamika sana. Tatizo ni nini? Mmeweza kupoteza mchezo, kwako hii wewe umeichukuliaje? Lakini niseme mchezo
Mimi naweza nikasema kwangu tumeweza kupoteza mchezo wa kwanza hapa nyumbani, ndio mchezo tuliopoteza, lakini leo hatukupoteza mchezo kwa kuwa tumepata kuwafunga Waarabu nyumbani kwao. Kwa hiyo tumejiongezea confidence ya kucheza mpira ugenini mbele ya Waarabu.
leo hii Dar es Salaam Young African kuweza kupoteza ubingwa ugenini japo wameweza kushinda, wewe kwako unaichukuliaje kama shabiki wa Yanga?
Japo tumeshinda, na wewe unalazimisha kwamba tumepoteza mchezo kwa ugenini na kwamba wamechukua wao kombe, wao wamechukua kombe, ila kuwafunga tumewafunga.
Wao wamechukua kombe.
Naweza nikasema tumepata confidence nzuri ya kucheza ugenini kukiwa kuna Waarabu karibu elfu kama 25 sijui 30, tumewanyamazisha nyumbani kwao na kelele zao na mabomu yao na kututupia mipira uwanjani miwili miwili.
Ile seli yao ya kutupatupa mpira, kupoteza muda, nyewe mnaichukuliaje? Kwa nini nyewe wenyewe msingecheza pale kwa Mkapa?
Ile staili yao ya kutupatupa mipira, ina maana wao inaweza nikawa sometimes mimi ninavyofikiria kwenye akili yangu, hiki chama cha soka cha barani Afrika CAF uwaga hawatwangi faini wale. Huwa sisi tukicheza mistake kidogo tunatwanga faini kweli kweli kuliko hata wao. Kwa hiyo wao wamekizoea chama chao, unaona bana. Kwa hiyo wanafanya wanavyovitaka. Ndio maana unaona hata yale mabomu nani fataki zimepigwa, moshi wa kutosha umetanda uwanjani mpaka mpira unasimamishwa. Ndio kitu kama hicho yani.
Nilikuwa nasikia baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba the way Waarabu walivyokuwa wanacheza leo hii kule ugenini, kama wametengenezewa mazingira ili mradi waweze kuibuka leo hii kuweza kuchukua kombe. Ni kweli?
Mazingira yalikuwa yashatengenezwa mapema tu ili mradi Waarabu waweze kuchukua kombe, kwa sababu tumemwona hata yule muamuzi, yani muamuzi alikuwepo kwetu sisi huwa mapema tu anaonyesha kadi kuliko kwa hao Waarabu haonyeshi kadi, mwisho wa siku anamfuata Mwarabu anaanza kumbembeleza. Kweli mimi nilipotizama hivyo nimeona hapa kuna kitu kwamba matokeo yashaandaliwa, hao wabebe ubingwa.
Kwa leo hii wewe unaizungumziaje timu yako leo hii ukija ukikutana nayo ikisharudi, unaiambia nini Dar es Salaam Young Africans, wachezaji wote, benchi la ufundi, unawaambia nini?
Mimi kiwastani ninayo furaha kubwa cha kuambia wachezaji wangu wasife moyo, sisi tutawapokea vizuri, wataenda kuwapokea. Tuendelee kwenye never give up, na maana tunaendelea na mashindano, tunaenda Tanga, tunawaweka Azamu, tunachukua kombe la Azam Federation. Sijui itakuwa hapo ndo tushakabidhiwa kombe la ligi kuu la Tanzania bara, la sivyo, lakini sisi ni mabingwa wa mabingwa. Tumekosa kombe kubwa ambalo ndo hili tunalolikosa leo. Tunachukua kikombe cha Azam Federation pamoja na ligi kuu. Nadhani wewe mwenyewe unajua kwamba tushatawazwa kuwa mabingwa.
Kwa hiyo hasira zenu mnazipeleka pale Mkwakwani.
Asila zetu 100%, never give up. Ina maana tunavyoingia Mkwakwani hatuendi eti kusema labda tumenywea, kwa nini tumetolewa kule na wale Waarabu, kwa nini, kwa nini? Na maana tunaingia tunasema tuna uchu, yani Simba kakosa nyama. Sasa ina maana sijui tuseme kapata nyasi, unangoja niambulie hizo hizo nyasi. Tumekosa nyama, tunaenda kuambulia hizo hizo nyasi na tutazingoa kweli yani.
Nini?
Tutazingoa kweli hizo nyasi hizo baada ya kukosa nyama.
Hizo nyasi baada ya kukosa nyama. Kwa Azamu ajipange.
Azamu ajipange, tutamweka tu vizuri sana. Tutamweka tu vizuri sana.
Rudia tena?
Tutamweka vizuri sana.
Azamu.
Na kitu kimoja tu labda hujaniuliza.
Kitu gani sijakuuliza?
Kwenye hii michuano ya klabu bingwa barani Afrika na pamoja na kombe la CAF, kuna kitu fulani shirikisho, shirikisho na klabu bingwa.
Shirikisho yani. Shirikisho na klabu bingwa.
Kuna vitu vingine sintofahamu. Ule mpira unaochezwa Ulaya na mpira unaochezwa Afrika wote unaitwa mpira.
Sawa.
Lakini I don't know why inakuwa Ulaya kuna goli la ugenini limefutwa, halafu huku goli la ugenini halijafutwa. Unaona bana? Halafu kwa nini mechi ziwe mbili za final? Kwa hiyo ndio kitu pekee ninachojiuliza. Ikiwezekana basi hivi vitu vifutwe, kwa sababu hii sio basketball na ile sio football, zote ni football. Kwa hiyo ina maana wanaita nini zile sheria inatakiwa ziwe moja.
Sheria za moja. Yaani sheria irudi kama ya Ulaya.
Kama Ulaya fainali moja, halafu hakuna goli la ugenini.
Finali moja.
Hawa washukuru goli la ugenini.
Manake leo hapa wangeenda penalti hapa.
Leo angeenda penalti na leo ningechukua. Si unaona pata mkwaju wa penalti kachukua. Atashindwa.
Kwa hapa leo hii Yanga ni bingwa.
Bwana, nikupongeze, asante sana kwa kunisaidia kuongea. Leo Yanga ni bingwa. Kwa sababu hii ngoma tungeenda kwenye mikwaju, mimi ningechukua hii ngoma kwa sababu penalti Diarra kashafuta ile. Kwa hiyo tungeenda kwenye zile 5-5, asingekosa moja.
Hebu angalia kamera pale, alafu sema kwamba toa hisia zako kwamba Yanga ni bingwa.
Bwana, mimi naweza nikasema Yanga ni bingwa kwa upande wangu. Mwingine kama atanizomea kwamba aliangalia linasema Yanga bingwa. Lakini kwa upande wangu Yanga bingwa, tumempiga Mwarabu kwao. Tunarudi nyumbani tunajipanga, hii kila bingwa hii tunaitafuta fainali. Kwa sababu tutasajili kikosi chenye wachezaji fantastic wenye uwezo mkubwa wa kucheza kila final, hata kama ikiwa kombe la dunia. Hata kama ikiwa kombe la dunia.
Yanga.
Tunaleta watu.
Yanga.
Tunaleta watu.
Asante sana.